Bwana, baada ya klabu ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika ikiwa ni mara yake ya tatu nafanya hivyo, na mpaka sasa timu ambazo zimefuzu hatua hiyo ni pamoja na Wydad Casablanca, Simba Sports Club, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, JS Kabylie, Esperance pamoja na Belouizdad. Na mpaka sasa timu ambazo zimefuzu hatua ya robo fainali ni timu saba na timu moja ambayo ndio inasubiriwa mpaka mchezo wa mwisho kati ya Al Ahly pamoja na Al Hilal, ndo ambapo timu hizo mbili atakayeshinda ndio atafuzu hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika mwaka 2022-23. Sasa kwa upande wa wawakilishi wa michuano hiyo, klabu ya Simba katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, wenyewe wanakuambia yeyote yule haji katika hatua ya robo fainali, kwani wamejipanga na wana uhakika watafuzu hatua ya nusu fainali. Sasa kwa upande wa afisa habari wa klabu ya Simba na si mwingine Ahmed Ally, yeye amekuwa na maoni kuhusiana na hatua hiyo ya robo fainali, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni yake baada ya klabu ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali, na kikubwa alichokisema, amesema kwenye hatua hii ya robo fainali hakuna mnyonge. CR Belouizdad amecheza robo fainali mbili na za ligi ya mabingwa. Hii ni robo fainali yake ya tatu. Esperance ametoa ubingwa wa ligi ya mabingwa mara 4. J Kaliabea ametoa ubingwa wa Afrika mara 2. Raja Casablanca amechukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika mara 3. Wydad Athletic ndio bingwa mtetezi wa kombe hili na ametoa ubingwa mara 3. Mamelodi Sundowns ametoa ubingwa mara 1 na amecheza fainali moja. Al Ahly ndio balaa kuu la Afrika, kachukua ubingwa mara 10. Al Hilal kacheza fainali mara 2. Alafu kuna sisi hapa Simba Sports Club tuna robo fainali 3 za ligi ya mabingwa Afrika. Hii ni ya wakubwa. Na huo ni ujumbe wa afisa habari wa Simba kuhusiana na hatua ya robo fainali ambayo klabu yake ya Simba imefuzu mara ya tatu katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.